Kijana ambaye sasa yeye ameanza kufanya masturbation, amini kujichua kwa kutumia pornography.
Mm.
Sababu unapoanza lazima utumie pornography. Lakini ikifikia hatua una uwezo wa kufanya masturbation bila kutumia pornography, sababu sio kila wakati utakuwa na zile picha au utakuwa na zile video.
Mm.
Ukiona sasa una uwezo wa kufanya na ukafika kilele bila kutumia pornography, tafsiri yake ya kwamba picha zote na pornography zote zimehamia kichwani.
Kichwani.
Baada ya kumaliza lazima afikirie tena. Ni kama sisi wenyewe tunasema kama ngedere. Ngedere mvua inaponyesha, sawa, anadandia matawi, anasema ikikata tunajenga kibanda, ikikata tunajenga kibanda. Lakini mvua ikikata hafikirii tena kujenga kibanda, kwa sababu hii haitanyesha tena, anadandia matawi, maisha yanaendelea kama kawaida. Ikinyesha anafikiria ikikata tunajenga kibanda. Unaelewa? Kwa maana yake ni vipi? Mtu ambaye ameathirika na masturbation anapokuwa anafanya masturbation, akimaliza tu anaweza akajipiga makofi au anaweza akapiga ngumi ukutani kwa hasira kwamba yani siwezi tena kurudia, yani siwezi kufanya tena. Lakini masaa 6 hayaishi au masaa 12 mkewe mzuri ana kila kitu, lakini mkewe akilala yeye anaweza akatoka akaenda akafanya masturbation, na hii inaweza kapelekea tatizo la kupungua kwa sperms kwa mwanaume. Unapoingia kwenye masturbation kwa siku unaweza kufanya zaidi ya mara 5 kwa siku moja. Means kwamba unapoamka asubuhi na kwenda kuoga, kwa mtu ambaye tayari ushakuwa na addiction ya masturbation lazima ufanye. Unaporudi umeshamaliza kuoga, unaenda zako katika mihangaiko, umerudi labda mchana, umekaa peke yako, lazima ufanye. Kitendo cha kubaki peke yako tu lazima ufanye. Mimi nashauri sana vijana wanaotumia simu janja, kama una akaunti yako ya Instagram, angalia watu wa kufollow ili kuepukana na hiyo.
Mm.
Kama wewe ni mtu ambaye unapenda kusoma, wafuatilie watu, jaribu kwa follow watu ambao hawana hizo mambo kabisa za kupost mapicha ya uchi nini kwa mfano kwa wasichana,